Udugu wangu, niambie.
Safi, karibu.
Mbona asubuhi asubuhi hii?
Nikuulize wewe asubuhi asubuhi kwenye vijumba vya watu kulikoni?
Nimekuja kuuliza ulienda kwenye shughuli ya Amina?
Shughuli ilijua kuboa ile jamani. Ni ilipoa. Sijui hakujipanga, sijui ilikuwa shida ni nini, sijui ni watu, sielewi. Yani kulikuwa kuna boa. Yani bora hata ukwenda. Ila kwani ukwenda kwenye shughuli ya mwenzako?
Nilikuwa nimeenda huko kutafuta hela, si unajua.
Binti, utakufa vibaya wewe, utakufa kibudu. Wewe utokee kwenye matukio ya wenzako, nani atakuzika?
Hamna, si unajua tena matatizo shoga yangu.
Na likitokea jambo lako na sisi tunapata matatizo.
Hamna.
Haya, kwenye shule ya mama si umejiandaa?
Lini tena?
Baada ya wiki 3.
Shule vijana vipo?
Sare ishakatwa. Watu tushaanza kukata sare. Sasa fanya mapema ukate sare yako mama. Mapema kabisa. Maana wewe ukawii kusema oh, mara kimeenda, kikarudi, kikaja, kikafanyeje? Mapema jiandae.
Basi sawa, nitajitahidi nitatoa huo mchango.
Fanya hivyo. Haya, karibu kae.
Asante. Vipi? Nimekuja hapa shoga yangu. Nina shida. Naomba uniazime hata jina moja kwanza.
Tayari.
Maana nina shida imenifika hapa.
Sasa msichana mzuri kama wewe unawezaje kuwa na shida na hela?
Hamna, uzuri sio tatizo jamani. Shida zinamkuta kila mtu. Kwa hiyo nisaidie tu hilo jina moja niende nikapambane huko, nikija nitakurudishia hilo jina.
Udugu wangu ni hivi. Kukukopesha jina moja uongo. Kukukopesha jina moja uongo, tena uongo kabisa. Wewe mwenyewe unajua anayetoka sasa hivi amecheza majina yake haya matatu. Mtu wa tatu, wa nne na wa tano. Ushaelewa? Sasa hapo cha kufanya, kama utaweza kusubiri, subiri. Mtu wa sita naweza nikakufikiria nikupe, ila vumilia uje utoke hapo baadaye. Sasa hivi uongo shoga yangu, mimi mtanikamatisha, mtasababisha nionekane mimi mkorofi. Aka mtu wa watu ametoa taarifa mapema, mimi naomba majina yangu yote matatu nipokee mara moja. Umeona? Kwa kama utaweza vumilia. Sawa mama.
Ni lazima basi hata 50,000 kuniona.
Nakwambiaje? Usitake kunizalilisha. 200 mbovu humu ndani sina. Ukinisearch hapa unakuta tu na hizo hela zenu ambazo mtu akija anachukua anaondoka, mimi nabaki mweupe pe.
Sasa utanisaidia isho yangu maana nina shida.
Msaada wangu ndio hapo nimekupa. Kama unaweza kusubiria kabangaize bangaize huko, ujisogeze sogeze, mtu wa sita utakuja uchukue.
Basi sawa, usiniangushe na kutegemea wewe, maana nina shida hatari.
Hamna shida, hilo limeisha, nitakusaidia, ila vumilia hizi siku mbili tatu, jisogeze sogeze, mtu wa tano wa sita nitakupa.
Basi sawa.
Haya, karibu.
Haya, kwa hiyo.
Haya, wasalimie. Kisichana kidogo, kazi yake kudanga tu. Jamani, mtakuja mfe vibaya nyinyi watoto wa 2000. Nifanye usafi mimi niondoke zangu.
Ehe, bwana tulivyokutana Beach Boy.
Niambie ndugu yangu.
Nikwambie nini? Changu vipi?
Mimi naelewa kama unanidai ndugu yangu, ila siku moja moja tunakutana hata salamu.
Sema nini? Usiniambie salamu, salamu za nini?
Kwani tuna ugomvi kaka?
Kwa hiyo tunafanya mazingira yangu.
Ah, mimi kusema kweli mwanangu, deni lako mimi nalielewa. Mimi nalielewa, afu dakika ya mwisho mimi kuna michongo ambayo nilikuwa nasikilizia, lakini imeenda vibaya, imeenda vibaya. Ila mimi nitakufusia mwanangu mazingira siku mbili hizi mimi nakurekebishia fresh.
Kwa hiyo unanichukuliaje mwanangu?
Sasa mwanangu unataka kuleta mizozo.
Mizozo ya nini akati nakudai hela yangu?
Mimi nimekwambiaje? Mimi naelewa kama unanidai, sema na vipengele niko nimeviseti vikaenda vibaya, vikaenda vibaya. Sasa mimi nakurekebishia mazingira fresh, mimi narekebisha mwanangu, mimi sio kudaiwa kama hivi.
Kwa hizo shida, kwa mwenyewe ndo sina shida au vipi?
Sijasema kwamba huna shida. Ila ngoja mwanangu. Kuna mchongo mimi nausikilizia, kuna hela yangu ya mchezo mimi nikiipata ile mimi nakuja na narekebisha fresh kabisa mwanangu.
Sema nini? Angalia bwana mwanangu. Nakupa siku hizi siku mbili.
Siku mbili.
Angazi sifuke hizo.
Brother.
Hiyo siku ya pili isiingie jioni.
Oa.
Nakuelekeza hivi.
Utakuja kuponza kila kitu cha kwako ndani. Shaelewa beach boy eh?
Mimi nakuelewa familia yangu. Mimi nikitoka hapa naenda kumtembea bi mkubwa, nachukua hela yangu ya mchezo mimi nakuletea mwanangu. Yaani bi mkubwa ndo ananifelisha. Mimi nikienda kumuelekeza mazingira yangu, ananipa hela ya mchezo, mimi nakuja nakupa mwanangu, tunamaliza.
Sasa ongea ongea maneno yako hapo ambayo hapo usitimize ninachokitaka hela yangu. Oa, utalia cha uchungu. Shaelewa eh?
Baridi, mimi nimekuelewa mwanangu.
Teke hela yangu legeshe. Taumia beach boy.
Shega. Watu sasa hivi mnachonga kweli rafiki yangu. Hela kidogo panga panga kibao.
Ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nimetoka kwa Kijumbe, nimeomba nipe hata 50,000, amesema hana. Jina moja pia nalo hawezi kunipa kwa sababu wenyewe wanataka hela zao. Kwa hiyo hapa nimekuja na matatizo. Kakaangu kalazwa. Jana mama kanipigia simu, kaambia kakao kalazwa sijui nini na nini, mambo mengi, si unajua. Kwa hiyo nimeenda kwa Kijumbe, Kijumbe naye kaniambia hawezi kunisaidia, kwa hiyo labda nisubirie siku mbili tatu na jina langu litakuja. Kwa hiyo hapa naomba unisaidie ndugu yangu. Unikopesha hata 50,000. Nikipata hela zangu za vikoba nitakulipa.
Kwa kweli 50,000 uliosema nilikuwa nayo, lakini kwa sasa sina, nimeshaitumia tayari. Kiba kama shilingi 10,000 tu ndani, kama itakukidhi mahitaji yako itakusaidia, nikupe.
Hata nini, nyinyi si na mambo yenu vikoba nini hasa black.
Sijakataa kusema kama hakuna mambo, sisi hiyo mambo ya sasa sijui vikoba, wakina mama ndo jadi yetu sasa hivi, ndo fasheni tuseme. Mtu unaweza ukawa na madeni matano sita, una biashara yoyote unaofanya na unashangaa madeni unalipa na nini, lakini ndo tunajitahidi hivyo. Sina hata shilingi 10 hapa nilipo, kama nilivyokuambia, na 10,000 tu ndani, kama itakufaa nikupe.
Huwezi kunikopea sehemu nyingine labda ukaniazima kwa muda.
Kwa maisha haya sasa hivi yalivyokuwa magumu, sina mtu yoyote ninayemjua kwenda kukopa 50,000 kwa sasa hivi. Sina shoga, sina rafiki. Maisha magumu sasa hivi, kila mtu utamfuata ana na Ramadhani hii hamna. Kwa kweli sikuongopei mdogo wangu.
Basi sawa, nipe hiyo 10,000 alafu hiyo nyingine tena kuangalia huko mbele.
Sawa, ngoja nikakupe basi.
Sawa sawa.
Jamani, huyu nani tena huyu? Halo. Safi, vipi? Ndo mimi. Nakopesha eh. Lakini ila mimi nakopesha 100,000 kwa 50,000 ndugu yangu. Kwa mwezi, mwezi mmoja 100,000 50,000. Kwa hiyo hapo kwa 400,000 inakuwa 200,000 riba. Amna kupunguza hapana. Yaani kama unataka wewe njoo uchukue. Kama uwezi 50,000 basi ndugu yangu mimi sina msaada. Alafu mimi silazimishi mbona. Mi nitakuwepo nyumbani, we niambie tu unataka kuja saa ngapi ili tukutane. Maana nyumbani kule kuna mambo mengi, mimi siendi saa hizi. Haya, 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 hamna shida. Ila sasa mimi ni ukichukua hela unalipa kwa muda tuliokubaliana. 400,000 kwa miezi mitatu hela yote inarudi. Ukichelewa tusionane wabaya. We njoo nipigie simu unapokuja, alafu tuonane. Njoo nyumbani, tutaonana nyumbani uje. Haya, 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 haya. Haya, haya, asante.
Sasa ugonge sasa.
Odi. Odi.
Au hayupo?
Kijumbe.
Hayupo.
Haya, unafanyaje?
Sina hata cha kufanya. Kaniambia Jumamosi nije, nimekuja ndo hivi. Nimemkosa.
Sio nimekuja ndo hivi ndo nakuuliza unafanyaje? Maana ile 10,000 nilokupa mimi mwenyewe nilikuwa na shida kama wewe ulivyokuwa na shida. Kuhusu mtoto, masuala ya shule, sio nini, mambo mengi nilikuwa nayo. Haya, nimekupa 10,000 ndo hivyo ushaanza, oh, si ndo nimekuja sasa sijamkuta, mimi nakuelewaje? Je, ningekupa ile 50,000 ungenilipa kwa wakati?
Kwa sababu mimi aliniaminisha, aliniambia Jumamosi.
Alikuaminisha wewe bwana wewe, alikuaminisha wewe kumbe wajui. 10,000 yangu nimekupa ndo tunaanza kuzungushana kama hivi. Je, ningekupa ile 50,000 ungenilipa kwa wakati na kuuliza? Si tungesumbuana mwaka mzima.
Kwa sababu aliniahidi, ndio maana nikakwambia Jumamosi nitakupa. Ndio sasa tumekuja, umeona mwenyewe tumemkosa. Labda baadaye nikirudi
Hiyo baadaye una uhakika? Haya, 10,000 ndio hivyo tushaanza kusumbuana. Je, ingekuwa 50,000 tu si tungelipana mwaka mzima. Hiyo baadaye ukija utamkuta hapo. Ndo tunawekeana kalenda tu kila siku.
labda nitamkuta baadaye nikija.
Labda una uhakika, si ndio?
Basi nitakutafutia, usijali.
Nisikize nikwambie, mimi mwenyewe na shida kama ulivyokuwa nazo wewe. Ile hela niliweka kwa ajili ya bajeti ya mtoto ya shule. Hapa nilipo sina mbele wala nyuma. Sasa ukiniambia baadaye nitakuja sijui nini, na leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu mwanangu anatakiwa aende shule.
Hapana, baadaye nitakuletea, nitajitahidi nitakuletea.
Una uhakika? Maana usiseme baadaye, mimi nakaa nasubiria, najua baadaye hela itakuja mwanangu Jumatatu ile aende shule, akikosa kwenda shule kwa ajili yako.
Ndio. Nitajitahidi nitakuletea.
Mama Kijumbe! Mama Kijumbe! Mama Kijumbe! Basi ondoke.
Salma, nikwambie wangu, hii mikopo mbona inasumbua? Si nimeenda pale kwa Sofia naanza kama mikopo, ananiambia hakuna. Wewe uko wewe ulipagi? Kaambia silipi mimi. Eh, ndio hivyo hakuna. Kaambia kwani unalipa wewe? Natoa mimi mwenyewe nikichukua.
Yaani sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa magumu, basi ndio matatizo tu. Ukienda ukopa unanyimwa. Sasa ndio utafanyaje?
Mwenzangu, na mimi ndo mtoto wangu vishule kashamaliza, ndo nataka nikakope ili mradi, lakini ndo nakuja kufanywa hivyo.
Yaani nakwambia maisha magumu hatari. Yaani kila unapoenda kutafuta kazi ukienda hapa hamna, hapa hamna, viwandani ndo kabisa yani.
Afu kama yule dada yule anajishaua yule, utafikiri kama yani utasema kama hela analipa yeye, wakati mimi nachukua kulipa analipa mwenyewe, lakini nakwambia anaweka kauzibe kama nini. Yaani nuksi kweli yule dada. Sasa achana na hiyo. Yaani maisha yananichanganya, yananichanganya, Kijumbe naye ananichanganya kama nini. Naenda pale ananiambia wewe umekwenda kuchukua jina la kwangu mimi na mimi nilikuwa nataka jina langu.
Mimi nimeenda kwa Kijumbe kuchukua hela.
Umekwenda kuchukua hela ndiyo kwa Kijumbe.
Mimi?
Eh. Umesema ulikuwa una shida umechukua jina langu mimi.
Yaani mimi nimeenda kuchukua hela kwa Kijumbe.
Eh, si umemwambia una shida nitaka nichukue mimi, umeenda kuchukua wewe sasa jina langu.
Mimi hata kwa KIJUMBE mwenyewe sijaenda kuchukua hela wala sijaenda kufanya chochote. Huyo KIJUMBE mwenyewe sijaonana naye.
Sio kweli.
Wala nakwambia.
Ina maana aongope?
Sasa mimi ndo nakwambia KIJUMBE mimi sijaenda kwake.
Hivi ananijua vizuri au ananitania? Wakati mimi nilikuwa najizidi kula, naenda kutoa hela kula, alafu leo anakuja kuniambia mimi hela umechukua wewe, ulikuwa una shida. Ina maana mimi shida sina.
Mimi ndio kuchukua hela kwa KIJUMBE.
Sasa kumbe
Makubwa.
hakuna cha makubwa, naomba msinichanganye na huyo KIJUMBE. Nakwambieni kabisa hivyo. Mimi nataka hela, nina shida vile vile. Sawa? Mimi najizili natoa hela kwa KIJUMBE, alafu leo unakuja kuniambia eti sijakwenda, hujaenda vipi? Wewe wewe wewe. Hey.
Kwa hiyo Damwana mimi uniamini?
Sikuamini ndio. Ina maana yeye aniongopea mimi KIJUMBE? Simtanie kwa sababu KIJUMBE kaniambia kabisa hela umekwenda kuchukua, umemwambia mimi nina shida, wakati jina lilikuwa la kwangu mimi. Masiala mnajua sipendi.
Damwana, kwani uniamini?
Ndio nakwambia hivyo. Shauri yako.
Sasa mimi nakwambia cha unielewa, nataka mimi nifanyeje sasa? Mimi sijaenda kuchukua hela kwa KIJUMBE.
Idi huyo.
Ambie mama KIJUMBE.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Umefika muda mrefu eh?
Yaani wewe sio kunigandisha mimi, nimekaa karibia masaa 5 sasa mpaka dakika hii hapa.
Pole.
Unazingua sometime moja unajua.
Niambie.
Hapa cha kufanya mama. Ingia ndani, naomba nitolee hela yangu, mimi niondoke maana vipengele kuu vya kufanya sasa hivi.
Hapo kwenye hela sasa ndo kwenye shida. Umeniona hapa nilipo?
Ehe.
Umeona huu mguu? Mweusi kama nguvu za giza.
Mm. Mm.
Nimetoka kuswampa. Nafuatilia hiyo hela yako. Kuna kile kidada pale, kile kidada chembamba pale chini. Hakijatoa hela bado. Afu kuna yule mama nani sijui yule kule, yule mcharuko yule. Wameniambia niende saa 10 au saa 11. Ndio watakuwa wameshapata hela nao, sijui wanaenda kutafutia wapi. Kwa hiyo hapa cha kushauri ndugu yangu, nenda nyumbani, alafu njoo saa 12 uchukue hela yako yote unaikuta.
Yaani mama KIJUMBE unaongea kirahisi kabisa. Yaani kirahisi kabisa niende baadaye jioni nirudi. Mimi hela zangu unajua zina mambo kibao. Hapa na vipengele kibao nadaiwa, madeni kibao hapa natakiwa nikasolve yote. Sasa unavyoniambia hiyo mimi unakuwa unanichanganya. Wewe ingia ndani nipe hela yangu niondoke bana. Acha kunivuruga. Mimi nishakaa sana hapa kwenyewe.
Nikupe hela yako nusu.
Mimi sitaki hela nusu, nataka hela iliyotimia nichukue. Nimekwambia nataka jina langu majina yangu yote matatu. Unipe niondoke. Unaniambiaje nipe hela nusu?
Umeona sasa? Mimi nina hela nusu ndani. Wewe unaniambia hutaki hela nusu. Nikupe majina yote. Mimi napata wapi? Nachimba. Mimi nina mgodi humo ndani au kuna mizimu humo ndani nanifukulia hela? Naweza nikakupa hela zako zote. Nimekwambia hivi hela sijazikusanya. Hauelewi nini hapo? Kitu gani hujaelewa? Baadaye njoo chukua hela yako ijia saa 12. Hujasikia? Mimi
Sio hela zangu, wewe unabidi uongee na watu wako. Mimi nitakapokuja hapa nachukua hela yangu naondoka. Mimi mbona hela yangu, mimi mbona hela ya mchezo na tunatoa kwa wakati. Wewe unashinda kuambia aweze kutoa kwa wakati.
unadhani yote hapo kama wewe sasa.
Hizo sio shida zangu, hizo shida zenu. Mimi ninachotaka ni hela yangu niondoke.
Sikiliza. Nachoka kuongea. Kila muda nijieleze we, nachoka. Tutaendelea kubishana hapa au utaenda?
Sema KIJUMBE bwana unanionea bana, unanionea. Sema kwa hiyo baadaye mimi nikija hapa nachukua hela yangu naondoka, si ndio hivyo?
Nimekwambia njoo baadaye, usiniulize swali lingine. Kama unakuja baadaye fanya uende. Kwa heri, baadaye saa 12 kamili njoo.
Sio unakuja saa 12 au maisha yako unaletea ugaigai MAKIJUMBE.
Mimi nimekwambiaje?
Nitaingia ndani nitachukua kitu chochote kinachochenye thamani na ambacho kinanitosha, mimi naondoka.
Kwa hiyo utaondoka au utaendelea kubishana?
Mimi naondoka, sema angalia bana.
Wasalimie.
Mimi ndo naondoka. Baadaye nikija nikute hela yangu. Temi ya usho wako.
Sasa hapa angeniambia haya, nipe hiyo hela nusu, ningempa nini? Ningezalilika. Ukirudi baadaye ukinikuta niite mbwa. Basi akanisikia.
Mpo wapi? Mimi ndo niko karibuni nafika. Au nyie hamko serious na hela zenu? Mkinichanganya mimi nitaenda peke yangu.
Mmenielewa? Ah, sasa zubaini zubaini tu.
Wanangu, yani hapa nilipo nisielewi hata kidogo.
Uelewi nini tena mwanangu?
Nimeuza simu yangu ile kubwa ile.
Umeuza?
Yaani hapa sielewi dakika hizi kama baadaye nitakula nini. Yaani hapa sielewi hata kidogo.
Kwa nini umeuza?
Si unajua madubu ya nimechukua hela ngi nikaenda kucheza.
Sema nini?
Wewe namuelewa
Hizo beach boy unapenda sana kamari mwanangu. Yaani baba yako ndio onyesha kwamba hizo onyesha achana nazo. Kamari za nini tena mwanangu, mbona zingua?
sana, anazingua sana. Nilikuwa namuona ni mtu pisi sana, lakini kumbe akili yani. Unauzaje simu kwa ajili ya dubu mwanangu?
Kwa hiyo unavyosema mimi nacheza kamari. Na wewe je, unavyokunywa pombe na unavuta mibange?
Oya, jamaa ile mediani mimi kwangu hela yake kinoma, bora bangi kuliko kamari. Kamari zarudisha nyuma sana beach boy. Wewe tunakusave mara ngapi maskani unakuja dielo buku tunakufosia paka bukumbia, afu sasa hivi anaanza kuleta miayusho yako wewe.
Kwa wanangu hapa nimekuja ili mnisaidie au mlikuja hapa ili mniseme? Maswahili na nini?
Kwa mimi sikusaidie.
Wa kwanza huyo.
Ngoja nikueleze. Ngoja nikwambie kitu. Mchina sio mjinga. Atoke China kule akuletee kamari eti ule. Yaani mwanangu, hata uende na shingapi bado utafilisika, utaisha. Mimi sikupi hela. Maana najua hata hiyo hela bado utaipeleka kwa Mchina. Ni bora nikaile mimi mwenyewe kuliko kukupa wewe. Labda huyu mwenzangu atakusaidia, lakini mimi ya never, siwezi.
Yaani mwanangu sasa hivi umekuwa less kinoma. Mtani unatokea mara ngapi? Tunakupa buku buku mbili zote hizo tunakusave, lakini mwanangu maisha yako hayaendelei. Kamari punguza.
Wa Beach Boy. Wewe wako ukimbie. Hivi Beach Boy, nilikupa siku ngapi?
Nipo siku mbili.
Na imepita miezi mingapi?
Miezi miwili.
Wewe tulie hivyo hivyo. Sicheki na wewe leo. La sivyo utaponza cha uchungu. Masiala.
Sasa brother, mimi naondokaje?
Wewe tulia.
Eka mpaka viatu.
Sawa.
Nini sasa mwanangu?
Wa Beach Boy.
Nini beach boy? Nini beach boy?
Msingile ugomvi ambao hawahusu. Niacheni kama nilivyo.
Wewe mwanangu, wewe achana naye mwanangu.
Muona mshamba huo? Nilimwazima hela. Mpaka hii miezi imepita na mdai langu bado hajanilipa.
Unasikia mwanangu?
Oa Beach Boy, lota ya.
Oya, hebu sikia kwanza. Oya, oya, oya,
Mwanangu achana naye.
Oa Beach.
hebu nielewe basi oya mwanangu, oya sikia basi. Achana naye mwanangu, mtu mwenyewe mshamba tu. Simwache mwanangu tembee. Icha kwa miayusho sasa hivi mwanangu, achana naye.
Kwani hela yenyewe shilingi ngapi mwanangu?
200,000 sio kubwa.
Pole sana ndugu yangu basi. Sawa?
Oya, tucheze mwanangu.
Usijali mwanangu, ataisha.
Oya, tucheze.
Mwanangu achana naye.
Oya, oya, hey, oya.
Mwanangu pole.
Sasa vipi mbona unachelewa mpaka saa hizi jamani, unatuweka weka hapa? Ah, mimi nashangaa kama nini? Kama vipi? Ah, yaani wewe muda wote ule tumepiga simu muda wote tukutane, wao wamekaa mpaka saa hizi sijui wakoje. Mimi nawashangaa kweli watu wengine. Ah. Mtu anasimama simama hapa, eh?
Sawa naye vipi kutuchelewesha?
Vipi vipi nini? Wewe muda wote unachelewa.
Hamna jamani, si mnajua mambo mengi.
Mambo mengi kazi gani bwana? Unatuwekesha wekesha sisi hapa tafikiri tuna nani?
Twendeni.
Na wewe Aidi yuko wapi?
Kanipigia simu sasa hivi kaniambia anakuja.
Sasa mnashangaa shangaa mimi na washangaeni wazembe au mmeshiba?
Hem, tumsubirini kwanza basi.
Tumsubiri basi atakuja.
Mwangalie.
Asubuhi.
Za asubuhi tena.
Vipi mwenzetu?
Yaani huko ulikutana naye huko. Mama usicheke. Sio mazuri kabisa, yani hata achekeshe. Nimepigwa, nimechukuliwa simu, yani wewe acha. Tunaona kwa kijumbe kwanza.
Wewe mwanamume mzima upigwa na kuchukuliwa simu? Acha nani naye mpumbavu. Twendeni zetu.
Hem, tuondokeni.